Nataka ujumbe huu muwapelekee maaskofu, wachungaji, mababa paroko, mitume na manabii, kwa sababu ninaona kabisa kwamba wanazungusha sana maneno, yani hawanyoshi rura. Hawanyoshi rura. Nataka ujumbe huu wafikie. Nina mistari mitatu hapa. Nina Biblia yangu ya zamani katika gari langu hili huwa naweka Biblia. Magari yangu yote naweka kuna Biblia, aidha ya Kiswahili, Kiingereza, naweka Biblia. Hii Biblia kwangu. Nataka nisome maeneo matatu kwa sababu naona watumishi wa Mungu wanazungusha sana maneno, wanazungusha sana maneno. Na haya ambayo nataka niyazungumze, watumishi wa Mungu, muambie wanasiasa wote, wote kabisa, muambie haya maneno. Nasoma kile kitabu cha Isaya ile sura ya 32. 32 ule mstari wa ngapi? Wa 17. Anasema, na kazi ya haki itakuwa amani. Kazi ya haki itakuwa amani. Unasikia vizuri? Nisikilize. Unapoona klipu zangu, wewe sikiliza tu, utapata manufaa. Na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Mazao, kuna kazi na kuna mazao. Biblia ya Kizungu inazungumza pale kwenye kazi, haisemi kazi, inasema the fruit of righteousness. Anasema will be peace. Yani tunda la haki. Unasikia, itakuwa ni amani. Yani amani ni tunda la haki. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ndani ya haki kuna tunda linaitwa amani. Kwa hiyo unapotaka amani, usizungumzie habari ya amani. Sio tunaambiana jamani tuombee amani, tunaombea amani kutoka wapi? Unaombea amani kutoka wapi? Wakati Mwenyezi Mungu anasema the fruit of righteousness will be peace. Yani tunda la haki, tunda la haki itakuwa nini? Ni amani. Alafu anasema hapa, anasema na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Katika Kizungu inasema mazao unakuwa uelewi. Inasema the effect of righteousness. The effect of righteousness shall be, anasema itakuwa shall be quietness and assurance forever. Quietness and assurance forever. Yani maana yake ni kwamba matokeo, the effect of righteousness shall be quietness and assurance forever. Maana yake ni kwamba matokeo ya haki itakuwa ni utulivu alafu na uhakika, assurance forever. Yani katika nchi panakuwa na utulivu, panakuwa na watu wanakuwa na assurance, wanakuwa na uhakika na mambo yao forever. Yani bila kujali hii ni awamu ya nani au ya awamu ya nani, amekuja rais yupi, ametoka rais. No. Anasema kwamba the fruit of righteousness shall be peace. Unasikia hapo? Sikia kile kizungu, usiondoke. Anasema matunda yale, yani matunda, tunda la haki itakuwa ni amani. Kwa hiyo una sababu ya kutafuta amani, sijui kuombea amani. Unaombea amani kutoka wapi? Nakuza swali, unaombea amani kutoka wapi? Oh, tuombea amani ya nchi hiyo. Tunaombea amani ya nchi kutoka wapi? Wakati Mwenyezi Mungu amekwisha kutuambia, anatuambia kwamba hivi, the fruit of righteousness shall be peace. Yani ukitaka amani then unaipata kutoka katika haki. Yani unaleta haki katika maeneo mbalimbali, unapata amani. Ndiyo haki. Kama mtu ni haki yake kuwa diwani, then jina lake litoke, haki yake apewe. Akipewa mwenye haki, utashangaa kuna peace. Kama ni haki ya mtu kwenda kuwa mbunge, then apewe, ni haki yake. Akipewa mwenye haki patakuwa na peace. Alafu anasema the effect. Nasikia effect. Unasikia yani vile vinavyosababishwa. Yani kitu gani kinasababisha baadaye, baada ya kwamba pamekuwa na hiyo, pamekuwa na haki. Ni kwamba panakuwa na hali ya utulivu. Utulivu. Nasikia mwanangu kulu, panakuwa na utulivu, halafu panakuwa na assurance. Watu wanakuwa na assurance. Alafu inasema assurance forever. Forever assurance. Lakini ukitaka upate amani lazima pawepo na haki. Sikiliza nikwambie, nikusomea andiko niondoke hapa, kwa sababu watu wengine Hata maandiko kama haya yanakuwa ni ngumu sana kuweza kuyasikia kwa sababu mlishagombana na Biblia. Mwenyezi Mungu anasema kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Anazungumza kitu gani hapa? Anasema hivi ule mstari wa 17, maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hiyo ndio progression, mtiririko. Anasema kwa habari ya mambo ya Mungu, yani yamekaa vizuri, yanaanza kuanza haki inoleta amani, alafu inafanya nini? Furaha. Vitu vitatu: haki, amani, furaha. Haki, amani, furaha. Yani ukishaweka haki, lazima amani itokee. Amani ikitokea kuna furaha. Yani ndivyo Mungu amerahisisha, lakini we don't understand. Hatu understand. Sikiliza bwana, huwezi ukatafuta unataka mchele mchele wakati mpunga unauchoma moto. Haiwezekani. Ukitaka kupata mchele lazima uheshimu mpunga. Ukikoboa mpunga unasikia unapata mchele. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hivi, ukikoboa haki haki iliyo ndani ya mpunga, unasikia utapata amani ndani. Amani ya mchele wa amani, amani ya mchele. Hauwezi ukapata mchele bila kuwa na mpunga. Huwezi ukapata amani bila kuwa na haki. Haiwezekani. Watumishi wa Mungu waambieni, sio mnabakia jamani tufunge na kuomba, tuombee nchi yetu kuwa na amani. No, mnakosea, mnakosea. Nchi yetu kuwa na amani lazima kuanza haki iwepo. Ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu bwana. Mbona mnazungusha maneno? Mbona mnaongea ongea vitu visivyoeleweka? Kwa nini msiwaambie wanasiasa ukweli? Hauwezi kuwa na amani katika nchi kama hakuna haki. Kwa katika kila eneo lazima pawe na haki ndio tupate amani. Full stop. Unaniambia niombe amani, na usinipotezee muda bwana, na mambo mengi mengine ya kufanya. Ukitaka amani lazima uweke haki. Unasikia tunda, unasikia la haki itakuwa ni amani. Alafu na kwamba matokeo yake ni kwamba panakuwa na quietness. Unasikia na assurance forever ya ndani ya nchi, katika nchi, kwenye familia, wapi kokote kule, panakuwa watu wanakuwa na assurance forever. Hata kama kuna mtu amepewa kesi hivi na hivi, amebambikiziwa kesi, lakini kama kwenye mahakama kule kuna haki, huku watu wanatulia, wanasema nini? Imekuwaje? Hamna tatizo. Zile mahakama tunazijua, mahakama zetu ni mahakama za haki, wanakuwa na assurance ya kwamba haki itatendeka. Nasikia, na kwa hiyo amani lazima ipatikane. Unatuambia tuombe, niombe kitu gani? Waambieni wanasiasa ya kwamba unapotaka amani katika taifa ni lazima uweke haki. Mnamalizia andiko moja hapa niondoke, maana hamnielewagi sana, hamnielewi. Kitabu cha Mithali sura ya 14 ule mstari wa 34, haki huinua taifa. Haki sio ya amani. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa lazima kwanza paweze kuwa na haki, ndio taifa inainuka. Unasema eti amani, jamani, amani. Ukiwa na amani kama hakuna haki, taifa haliinuki. Ili taifa liinuke ni lazima kwanza, number one, pawe na haki. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haijalishi ni mheshimiwa, haijalishi ni mlala hoi, kama kuna dhambi, maana kuna kinyume na haki, then hakuna kitu pale, hakuna kitu pale. Unajua, namalizia kusema kwamba watumishi wa Mungu tuache kuzungumza kupamba pamba ili kuonekana kwamba tunapendwa pendwa. Zungumza ukweli, ndio watumishi wa Mungu wa kweli waliofanya. Unazungumza ukweli, alafu watu wenyewe wanachagua kupokea au kukataa. Hiyo inakuwa sio la kwako, lakini wewe umezungumza ukweli, full stop. Na mimi kwa mapema, unapozungumza ukweli usitarajie kila mtu atakupongeza. Sasa kama hakuna haki, huwezi ukapata amani, hata kama utafunga na kuomba. Unapoteza muda bure bila sababu. Mungu anasema unataka haki, unataka amani, weka haki pale. Unakoboa tu, unakoboa haki, unapata mchele wa amani, na nchi inakuwa raha, watu wanakula ubwabwa sawa sawa. Ubwabwa wa amani unapatikana kwenye mpunga wa haki. Naitwa Bishop Mpemba hapa, namaliza kuondoka. Niandikie kama unasikia raha. Pepe langu nasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.